Ad-Dinu Naswiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia Babfahim Online TV. Ad-Dinu Naswiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Ndugu Waislam, nawasalimia kwa maamkizi yaliyo mema, na baada ya salamu turudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa ajili hii tumeonelea itakuwa ni bora tuwe tunapeana nasiha ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitueleza ya kwamba ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na kwa ajili hii tutaenda kuangalia nasaha ya imani, kwani bila iman basi matendo yetu yatakuwa hayafai. Na kwa sababu hiyo tutaenda kuangalia imani ni nini, na vile vile tuangalie arkanul iman ni zipi. Vile vile al-iman tunafaa tuelewe kwamba imegawanyika kwa vigawanyo vitatu. Kwanza, an-nutqu bil lisan, kisha ya pili ni i'tiqad bil qalb, na ya tatu ni al-amalu bil jawarih. Yatakapoenda kupatikana mambo kama haya matatu, basi imani ya Muislamu itakuwa imekamilika, na lau kama ataenda kupuuzia moja katika haya matatu, basi imani yake itakuwa na nuksan, yani itakuwa na upungufu, itakuwa haijakamilika. An-nutqu bil lisan, kutamka kwa ulimi, nayo ni kule kukiri ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni kutamka kwa ulimi, bal mwanadamu afaa awe na i'tiqadu bilqalbi, kuamini kwa moyo wake, awe na itikadi ndani ya moyo wake kwamba hii la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah haitabaki tu mdomoni tu kwa ni maneno, bali aitakidi ya kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ya tatu ni al-amalu biljawarihi, baada ya kuamini, baada ya kutamka, lazima mja kama huyu awe atafanyia kazi viwiliwili vyake kuitekeleza imani yake. Nayo ni pale mwanadamu anapofanya ibadat mbalimbali kwa kutumia viwiliwili vyake, mathalan kama ibada ya swala, ibada ya tasbih, mtu akitumia vidole vyake, ibada kutoka mtu kwenda kazini kwake, kutumia miguu ama viwiliwili vyake vya mikono kufanya ibada ambayo kwamba atafanya amali ambayo kwamba ni ya halali, basi hizi zote ni katika ibadat. Kwa hivyo mambo matatu yakipatikana, ndipo pale imani ya Muislamu itakapoenda kutimia, nayo ni an-nutqu bil-lisani, kutamka kwa ulimi ya kuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu i'tiqadu bilqalb, kuitakidi kwa moyo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wala mtu kama huyo atakuwa hakulazimishwa wala kukirihishwa, bali moyo wake umeridhia ya kwamba mola ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama Jambo la tatu ni alamalu biljawarihi, kufanya amali kwa kutumia viwiliwili, na tumekuja kuielezea vile vile namna gani Muislamu ataenda kutumia viwiliwili vyake kufanya nini? Kutekeleza amali. Na ama arkanu al-iman ambazo kwamba watu wengi wanazitambua, arkanu al-imanu sitatu, nguzo za imani ni sita. An tu'mina billahi, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho ambayo kwamba ni siku ya Kiyama, wa bil qadari khairi wa sharri, na qadar vile vile iko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairi yake na shari yake. Kwa hivyo mja atakapoenda kuamini imani ya ukamilifu ni lazima kwanza apitie ile maelezo tulioelezea, na vile vile awe atakuwa ni mwenye kuamini arkani hizi sita. Kwa sababu hiyo Muislamu hana budi ya kuweza kuamini nguzo sita na vile vile kutekeleza yale maelezo ya imani tuliyoeleza. Bila hivyo takuwa mwanadamu haijatekeleza imani yake. Kwa sababu gani tumeanza na swaha zetu na imani? Kwa sababu tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote atakayeifunga ama atakayefunga Ramadhani imanan, ilhali ya kuwa na imani. Imani ikosekana, basi itakuwa ile funga yako ni mtu kukaa na njaa ama na kukaa na kiu bila ya kuwa na utaratibu wa imani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ad-dinu Naswiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia Babfahim Online TV. Ad-dinu Naswiha.